Kujenga familia zetu, kujenga imani yetu na kujenga chochote kile ambacho Mungu ametupatia tuweze kujenga. Kwa hivyo nitaongea kuhusu kukomboa jina la familia yako. Najua kwamba wakati huu ama miaka hii tunayoishi kuna mambo mengi tu ambayo yanafanyika katika familia, na tunajua kwamba majina ya familia nyingi yameharibiwa kwa sababu ya mambo yaliyofanywa na mababu zetu na baba zetu na watu wa ukoo wetu, na tunaweza kukomboa majina au jina la familia yetu kwa kusimama imara katika maadili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yawezekana uko mahali hapa na ulizaliwa katika familia ambayo jina lake limeharibika. Labda ulizaliwa kupitia matendo ya uzinzi, ama ulizaliwa katika familia iliyokumbwa na jinamizi la ulevi ama matumizi ya mihadarati, ama familia ambayo imepitia katika hali tu nyingi ambazo haziko katika usawa na Mungu. Niko hapa leo kusema familia yako na jina la familia lako linaweza kubadilisha na kukombolewa, maana neema ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 31. Waraka wa Waebrania 11 mstari wa 31 inasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Hebu fungua pia Hesabu 26 mstari wa 9 hadi 11. Eliabu, Nemueli na Dathani na Abiramu. Hawa ndio Dathani na Abiramu waliochaguliwa na mkutano, ambao walishindana na Musa na Haruni katika mkutano wa Kora hapo waliposhindana na Bwana. 10. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora, mkutano huo ulipokufa. Wakati moto ulipowateketeza watu 250, nao wakawa ishara. 11. Hata hivyo hao wana wa Kora hawakufa. Bwana, ni asante kwa neno lako. Nitumie kunena neno hili kwa watu wako, na unihudumie mimi kwanza ninaponena neno hili Bwana. Asante Mfalme, kwa sababu utasema nasi na jina lako litatukuka. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Nilipoanza nimesema katika historia za familia nyingi majina ya familia fulani yameharibiwa. Na kutokana na maandiko ambayo tumesoma katika kitabu cha Hesabu 26, tumeona matukio yaliyotokea kwa familia ya Kora, Dathani na Abiramu. Kwa utangulizi mfupi tu, Kora, Dathani na Abiramu na watu wengine 250, watu ambao walitambulika, watu waliokuwa na heshima kwenye kusanyiko la Israeli, walimuinukia Musa, na hilo unaweza kulisoma katika sura ya 16 kitabu cha Hesabu kuanzia hapo mwanzo. Walimuinukia Musa Wakasema, Musa na Haruni, kwa nini nyinyi mnajifanya wakubwa wetu? Kwa nini? Kwani ni nyinyi tu mlio watakatifu? Kila mtu hapa kwenye kusanyiko hili ni mtakatifu. Kwa hivyo hawa walimuinukia na wakasema sio lazima Haruni awe kuhani peke yake, kwa sababu kila mtu kwa kusanyiko ni mtakatifu. Wakawa wameasi, na hapo ndipo walipoharibu majina ya familia yao. Nataka kutumia mfano huo kuleta neno la Bwana kwetu, ya kwamba yawezekana babu zetu ama baba zetu waliweza kuasi katika hali yao ya maisha. Labda waliasi katika hali ya kutumia uchawi katika maisha yao. Labda waliasi katika hali ya kuwa na uwizi ama wauaji katika maisha yao. Mababu zetu, baba zetu, wale watu wa ukoo wetu wanaweza kuwa walikuwa na uasi huo katika maisha yao, kama tu Dothani, Abiramu na Kora.